Mfahamu mchezaji nyota wa taifa la Brazili aliyelitumikia taifa mara moja tu. Mimi ni Deogratus Festo Diof, Instagram Deofesto TZD. Unapotaja bara lenye vipaji vya soka duniani, huwezi kuacha bara la Amerika Kusini, na katika taifa basi huwezi kuacha kutaja taifa la Brazili ambalo lina nyota ambao walifanya vyema katika nchi hiyo kama vile Ronaldo de Lima, Ricardo Kaka, Ronaldinho Gaucho, Robinho na wengine wengi ambao walililetea taifa medani mbalimbali. Juni 22 mwaka 1960 katika jiji maarufu la Rio de Janeiro huko nchini Brazili, kalizaliwa kachanga ambako baadaye kalipewa jina la Robertinho baada ya kuanza soka kama ilivyo kawaida kwa nyota wa Brazili. Je, huyu Robertinho ni nani huko nchini Brazili? Jina kamili ukiacha hilo la mpira, anaitwa Roberto Oliveira Goncalves do Carmo, na alicheza katika ngazi zote za soka katika vilabu pamoja na timu ya taifa ya Brazili, akicheza eneo la ushambuliaji. Kutokana na umahiri wake wa kupachika mabao, dunia kupitia watangazaji ikamuita Robertinho. Safari yake ya soka kama mchezaji. Robertinho alianza kusakata kabumbu akiwa na umri wa miaka 18 tu, yani mwaka 1978 alipojiunga na klabu ya Fluminense ya huko nchini kwao Brazili, ambako aliitumikia kwa miaka 4 hadi mwaka 1982 akifanikiwa kucheza michezo 66 akipachika mabao 22. Baada ya kuitumikia Fluminense kwa miaka hiyo minne, mnamo mwaka 1983 alijiunga na klabu ya Flamengo ya huko huko Brazili, ambako alicheza mechi 22 na kufunga mabao 5 kama mshambuliaji. Baada ya kutokuwa na msimu mzuri, yani mwaka 1983 katika klabu ya Flamengo, mwaka 1984 akatua katika kikosi cha Palmeiras na kucheza mechi 14 tu, ambako hali ilizidi kuwa mbaya, kwani alipachika mabao mawili tu katika mechi hizo. Katika msimu wa 1985-1986 Robertinho alirejea tena katika kikosi cha timu yake ya pili kuitumikia klabu ya Flamengo, ambako aliitumikia kwa msimu mmoja tu. Mwaka 1987 nyota huyo alijiunga na klabu ya International na kuweza kucheza jumla ya michezo 25, lakini bado bahati haikuwa kwake katika suala zima la kufumania nyavu, kwani aliweza kufunga mabao mawili tu. Baada ya kuona mambo magumu, mwaka uliofuata ambao ni mwaka 1988 alijiunga na klabu ya Sport, huku akiwa na mwendelezo wa kuendelea kupata nafasi, kwani akiwa hapo alicheza michezo 23 na kuweza kupachika mabao 6 pekee. Baada ya msimu mmoja katika klabu ya Sport, msimu uliofuatia kwa maana ya mwaka 1989 alitua katika klabu ya Atletico Mineiro na kucheza mechi 4 tu, ambako aliweza kupachika mabao mawili tu. Baada ya kumaliza kuitumikia Atletico, nyota huyo msimu uliofuatia kwa maana ya mwaka 1989 hadi mwaka 1993 alijiunga na kikosi cha National ya huko Ureno, ambako aliitumikia kwa miaka 4, ikiwa ni mara ya pili kukaa muda mrefu kwenye timu moja baada ya kufanya hivyo akiwa na Fluminense. Akiwa hapo aliweza kucheza mechi 50 na kupachika jumla ya mabao 11 pekee. Katika msimu wa 1994-1995 akiwa na miaka 34 alijiunga na timu ya Grossimbacha ya nchini Swaziland, ambapo ndipo alistafia kusakata kabumbu na kuanza kazi ya ukocha katika kikosi hicho hicho. Kwa namna ambavyo historia yake ilivyo katika hizo timu na nafasi yake ya ushambuliaji, licha ya kutofunga, lakini bado aliaminiwa zaidi kutokana na kashikashi kwa mabeki wa timu pinzani na kuwapa urahisi wengine. Timu ya taifa ya Brazili.
Kutokana na kufanya vizuri akiwa na kikosi cha Fluminense, alionekana anaweza kulisaidia taifa, na tarehe 25 mwezi Septemba, yani mwaka 1980, aliweza kuitwa kwa ajili ya mchezo dhidi ya Paraguay, ambapo ndio ikawa mwanzo na mwisho kuitwa tena katika kikosi, kwani alionekana hawezi kusaidia tena taifa hilo ambalo lilikuwa na nyota wengi wenye uwezo mkubwa. Safari yake ya soka kama kocha baada ya kustaafu. Imekuwa ni jambo la kawaida kwa wachezaji kuingia katika kazi ya ukocha wanapoachana na kucheza soka. Wapo wachezaji wengi waliostaafu ambao wanafundisha timu mbalimbali hapa duniani. Ilikuwa hivyo kwa Robertinho pia, kwani baada ya kuacha kucheza mpira akiwa na miaka 35 alianza kufundisha timu mwaka 1995 na timu yake ya kwanza ikiwa ni Grossembacha ambayo aliitumikia kwa mara ya mwisho kama mchezaji. Katika msimu wa 1995-1997 alihamia kufundisha kikosi cha timu ya Rio Branco ambako alifundisha kwa miaka miwili. Baada ya hapo akaenda zake kukinoa kikosi cha Brasil de Pelotas katika msimu wa 1998-1999. Katika msimu wa 1999-2000 alichukua jukumu la kuifundisha klabu ya Sao Bento kwa msimu mmoja tu, na msimu uliofuatia kwa maana ya mwaka 2000 hadi mwaka 2002 alianza kufundisha klabu kongwe ya Fluminense ambayo pia alichezea akiwa mchezaji. Mwaka 2003 alihamia CRB kwa muda mfupi kukinoa kikosi hicho. Katika msimu wa 2003 hadi mwaka 2004 akakabidhiwa kikosi cha timu ya CSA. Hakudumu hapo hata miaka miwili tu, kwani mwaka 2004 alihamia kufundisha klabu ya Amerika yaani RJ. Ndani ya muda mfupi tu aliondoka zake katika klabu hiyo, na msimu 2004-2005 akaanza kuinoa klabu ya Rio Branco yani ES. Katika msimu wa 2005 hadi 2008 alitua nchini Tunisia na kuanza kuifundisha klabu ya Stade Tunisien. Msimu wa 2008-2009 alichukua jukumu la kuinoa Kazima ambako alikaa muda mfupi tu, na mwaka 2009 akaanza kukinoa kikosi cha Al Shamal kwa muda wa miezi 6 tu. Msimu wa 2009-2010 alikuwa kocha mkuu wa kikosi cha timu ya Hammam Sousse, na msimu wa 2010-2011 akawa kocha wa klabu ya Legio. Katika msimu wa 2012-2013 alipewa jukumu la kuinoa klabu ya Stade Gabesien, na baadaye katika msimu wa 2013-2014 akachukua jukumu la kuifundisha klabu ya Grombalia Sports. Msimu wa 2014-2016 alikabidhiwa timu ya ASA kuwa kocha mkuu ambako alikaa miaka miwili tu, ikiwa ni mara ya kwanza, kwani huko nyuma alikaa mwaka mmoja au miezi 6 tu. Katika msimu wa 2018-19 akawa kocha mkuu wa klabu ya Rayon Nyanza. Na sasa mafanikio yake kama mchezaji. Jambo kubwa ambalo mpaka sasa anajivunia sana Roberto Oliveira Goncalves do Carmo katika maisha yake ya kusakata gozi la ng'ombe ni kuvaa medali ya ubingwa wa Serie A, yani mwaka 1983 akiwa na klabu ya Flamengo ya nchini kwao Brazili. Ukiacha kutua kombe hilo, pia akiwa mchezaji alikuwa sehemu ya mafanikio ya kikosi kilichomaliza nafasi ya pili katika kombe la Carioca 1 mwaka 1983 akiwa na kikosi hicho hicho cha Flamengo ya Brazili. Huyo ndiyo Roberto Oliveira Goncalves do Carmo. Kalamu yangu hii leo ikiwa na wino wa kutosha imekuandalia kutoka hapa nchini Tanzania, ikisafiri hadi Rio de Janeiro katika taifa la vipaji vya soka nchini Brazili. Mimi ni Deogratias Festo.